TV Nuru ya Uislamu.
Huwa anajua kupitia ishara tu. Yaani mtu mwenye elimu, na ndio maana wale watu ma intelligence ya mapolisi wanaweza wakamsuspect mtu ana madawa ya kulevya au mwizi kwa kumtizama tu hivi, kwa sababu kuna ishara fulani wanaziona ishara hizi alizonazo. Mara nyingi mtu mwenye ishara hizi anakuwa ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Sijui mnanielewa vizuri eh? Elimu ya ishara hiyo nimesema ni lugha nyingine ya ngapi? Lugha ya nne ni ndoto. Sasa ndoto wanaoteshwa manabii, na kila mtu wetu hapa, hakuna hata mmoja mwanadamu asiyeota ndoto. Hizi ndoto ndani yake, ukiachana na ndoto za sheitani, kuna ndoto za nani? Ni ujumbe Allah anakupa. Sasa kwa wakati tulionao, kwa sababu ni wakati wa mwisho, Allah haongei ana kwa ana na sisi, wala haongei tena kwa njia ya wahai zaidi ya Qur'ani, na sehemu kubwa ya lugha tunayoendelea kuongea na Allah ni ishara na ndoto. Mwaka huu ni mwaka gani nimesema? 2023. Nakupeni elimu ya namba. Elimu ya namba. Jana niligeuka hapa. Mtu wa kamera labda anifate huku kidogo. Naonyesha tena mfano ule ule wa jana ili uweze kuchukuliwa vizuri. Tunasema mwaka 2000 unaandika ngapi? Halafu unaandika, halafu unaandika, halafu unaandika 3. Katika elimu ya namba, ili uweze kujua uzani wa mwaka 2023, uzito wa mwaka huu ni nini, kanuni yake unafanya 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha ngapi? Haya, 2 ukijumlisha 0 inakuja ngapi? 2. Haya, ukitoka kwenye hii 0 unasema 2 jumlisha 2 tena 4, 4 jumlisha 3. Kwa hiyo mwaka huu umebebwa na namba 7. Mizani ya mwaka huu imebebwa na namba nini? Mwaka huu kielimu umebebwa na namba 7. Kwa kuwa huu mwaka ni wa kizungu, ni miladia, lazima tuutafsiri namba 7 kutokana na wale walio create hii kalenda. Waliotengeneza kalenda hii ndio wanakamilishiwa, wanatimilikiwa na huu uzito. Hii namba 7 katika lugha ya kielimu, namba 7 inaiwakilisha dunia. Namba 7 inaiwakilisha dunia. Kwa nini? Mbingu ziko ngapi jamani? Aha. Na ardhi ziko ngapi? Naam. Qur'ani mwongozo wa wanadamu duniani, Allah ameufinya kutoka kwenye aya zote na sura zote, ameufinya mpaka akaurudisha katika sab'atu minal mathani, aya 7 tu. Ukifungua Qur'ani suratul Fatiha unakutana na aya ngapi? Ndiyo Qur'ani yote. Kwa maana na mwongozo wa dunia hii ni aya ngapi? Wiki moja ina siku ngapi? Mzee, unanielewa vizuri? Na kufafanulia namba ngapi? Aha, namba 7. Bahari ziko ngapi? Mabara kuna Afrika, Asia, Middle East, na hayo mabara na menyewe yako mangapi? Jamani, mnanielewa? Mabara na menyewe yako mangapi? Maajabu ya dunia yako mangapi? Ile mizunguko ya pale Maka, wale wanaokwenda kufanya tawafu wanazunguka Al-Kaaba katika hija, wanazunguka mara ngapi? Yale mawe ya kumpiga sheitani jamarati yanapigwa mara ngapi? Hii nitaka kufafanulia tu kwamba namba 7 inabeba dunia, kwa sababu dunia imeumbwa kwenye maumbile ya namba ngapi? Ngoja nikupe faida kidogo. Namba 10, namba 9, namba ziko ngapi jamani? Namba ziko ngapi? Katika elimu ya namba ukiandika 9 inakuwa umeandika Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndio yuko juu ya kila kitu, na namba 9 ndio yuko juu ya nini? Lakini ndio namba aliyokupiga nayo chapa wewe mkononi kwako Mwenyezi Mungu. Inua mkono wako hivi. Nionyeshe tu, unaogopa nini baba? Unaona hii? Hii fanya na wewe uone na leo. Hii hapa ni 1 hii. Hii hapa ni 8. Kwa hiyo 1 jumlisha 8 ni ngapi? Hiyo ndio ile code number, yani serial number. Kile kitu kikitengenezwa kinapigwa muhuri wa kampuni.
We bwana, hebu tizama mkono wako, usizubai. Unaona namba yako hii 1, hii ni 8. 1 jumlisha 8 inakuwa ngapi? Lakini angalia hii namba 9 ilivyobeba. Namba 9 iliyobeba hii, Muislamu yoyote hawezi akawa Muislamu mpaka ataje, mpaka hii namba 9 aikamilishe kwa kiapo cha utii, aape mara 9 kwa siku. Yaani ili uweze kuwa Muislamu unatakiwa uwape kiapo cha utii mara ngapi? Maana yake nini? Asubuhi swalatul fajiri ina tahiyatu moja, ndio shahada, ndio kiapo cha utii. Shahada ni hii. Adhuhuri shahada ziko ngapi? Zinakuwa ngapi? Laasiri ziko ngapi? Zinakuwa ngapi? Magharibi ziko ngapi? Zinakuwa ngapi? Isha ziko ngapi? Zinakuwa ngapi? Asiyetaja, asiyekula kiapo cha utii mara 9 ni kafiri huyo, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad. Swala 5. Alfarqu bainana wa baina alkufri tariku swala. Tofauti iliyopo baina ya Muislamu na kafiri ni swala. Lazima ule kiapo mara ngapi? Hii nilikuwa nakupa faida tu ya namba ngapi? Hizi namba, kila namba imebeba. Kwa hiyo mwaka huu umebebwa na namba 7. Wenye mwaka huu ndio hawa makufaru hawa mafrimasoni. Ina maana huu mwaka katika elimu ya namba ni mwaka wa makafiri. Watu wengi sana mwaka huu watakwenda motoni. Na ili ujue mwaka wao, na kutajia yale niliyoyataja jana, wameweza kufanya mambo 7 ili uweze kujua uzito wa mwaka huu na we ujizatiti kufunga vizuri zaidi. Sikiliza mambo 7 haya. Sheikh, unanisikia vizuri? Mwaka huu dunia wameweza kukusanyika nchi 72 za Commonwealth. Nchi 72 zimekusanyika kwa ajili ya kumtukuza Mungu sheitani. Nchi 72. Na nchi walioiteua ni Brazil. Kama mnaangalia kwenye mitandao, baada ya tukio hilo Brazil Allah ameipelekea gharika ya mafuriko. Mmefuatilia eh? Ni nchi watu wamefika mahala yule Allah aliyewaambia inna shaitanu lakum aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui yenu, basi mfanyeni adui. Basi nchi 70 na ngapi zimetoka hadharani na kumtukuza Mungu shaitani. Hilo ni la kwanza, jambo kubwa mno, halijawahi kutokea duniani toka dunia imeumbwa. Watu wakusanyike nchi 72. Ni watu wangapi wameonyesha kufuri hadharani? Hilo jambo la kwanza limefanyika kutokana na hawa wenye kuitawala dunia wamekuwa wanapawa katika mwaka huu. Hilo la kwanza mabwana, eh? Narudia haya majambo niliyasema jana, lakini nimeomba nirudie. Jambo la pili, mwaka huu imefanyika sherehe ya mashoga duniani. Sherehe ya mashoga, wanaume wasiopungua 100,000 walikusanyika Marekani. Nilisema hapa mashoga wa siku hizi ni modern, sio wale wa kizamani. Unajua athari ya spams, athari ya manii, athari ya manii. Unasikia vizuri eh? Manii, ngoja nikupe kidogo picha fulani uione hapa. Manii kwa level ya elimu yetu, manii yana vitu hivi. Vitu vingapi ndani ya manii? Sio vyote nimekupa kwa level yetu. Manii yana vitu. Cha kwanza kilichopo ndani ya manii, kuna kitu kinaitwa chromosomes, mbegu ziko ndani ya manii. Kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa genes. Kuna vimelea maalum viko kwenye mbegu ambavyo Mungu akivipa amri, nataka huyu mtu atoke wa aina hii, urefu huu, rangi hii, macho ya hivi. Yani Mungu haingii kwenye mfuko wa uzazi, lakini kuna viumbe vyake amevituma vinakushepu kwa amri ya nani? Vinaitwa genes. Lakini katika manii kuna bacteria, yani kila mwanaume anao bacteria wake. Ukioa mwanamke ukikutana naye, wale bacteria huwa hawaendi ndani, wao wanakwenda nje ya maumbile ya kike, wanaita vaginal stomata.
Wanakwenda kufanya guardness, ulinzi lile eneo la mwanamke. Mwanaume mwingine akija naye akaweka mbegu zake pale, wale wadudu wanakwenda kukimbilia sehemu za ulinzi, wanakuta wenzao wapo, yanaanza kutokea mapigano kwa wenyeji na wageni, na athari ya mapigano yale ndio yale magonjwa ya zinaa. Ukisikia magonjwa ya zinaa ni mapigano ya wale wadudu wa aina mbili. Na ndio maana ikaonekana mwanamke akiwa ameolewa akaachika akae miezi mingapi? Mitatu mpaka minne, au akifiwa. Lengo sio kwa maana kuangaliwa ana mimba. Leo kuna vipimo, mimba ya siku moja tunajulikana. Lengo ni wale wadudu ambao wako pale wafe, kwa sababu wale wadudu hawana chakula kingine, bali chakula wanachokula ni chakula kinachokuja na yale manii, inaitwa vitamin, ambayo ndio chakula chao. Akikosekana yule jamaa mwenye wadudu wale ambao aliwaweka pale miezi mitatu, wale wadudu wanakufa na njaa. Tusalie Mtume. Basi wewe ukienda kumuoa unakwenda safi. Tena hutosikia magonjwa ya zinaa, sijui mkeo ana mafangazi, sijui anatokwa na vitu vyeupe vizito vizito kama maziwa ya mgando na matakataka mengine. Haya yote huwa ni mapigano ya wale wadudu wakikutana pale. Sasa mnaanza kuamsha mambo huku. Kwa hiyo kitu cha nne ndani ya manii ni vitamin. Kitu cha tano ndani ya manii kuna asidi. Kitu cha tano ndani ya manii kuna nini? Asidi ni kitu Kiingereza kinaitwa slow poison. Yaani Allah ametujalia sisi wanaume ili tuendelee kusimamia na kuwatawala wanawake, ametusaidia kwa msaada wa kutuwekea asidi kwenye manii, ili mwanamke kila siku anapomwagiwa mbegu za uzazi, yale manii kila siku yanamfanya kuwa weak, anakuwa flexible, anakuwa hajiamini, anakuwa legelege, nguvu anakuwa hana. Na ndio maana ukaambiwa mzee wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa binti mdogo, kwa sababu kuna silaha anayotandikwa kila siku yule mwanamke, hatofika siku mahala akamtawala mwanaume. Na ili ujue kweli hilo, kila anayeitwa shoga akiingiliwa kamwagiwa, huwa ile asidi inapenya kwenye utumbo mkubwa nyuma ya maumbile. Kwenye utumbo mkubwa nyuma ya maumbile kuna ngozi nyembamba sana, ambayo ngozi ile huwa inaruhusu ile asidi upenye kaingia ndani. Automatically hata akiwa mwanaume alikuwa jasiri namna gani, bonge la mwanaume alikuwa ana maguvu, utamwona anaanza kuwa mvivu, mzembe, analegea kike, anatembea na sauti ya kike, analembua macho. Kinachomfanya hivyo ni nini? Ni ile asidi aliyomwagiwa na wanaume wenzie. Sasa wazungu ndio wanataka watu wote tuwe mashoga. Unaona washenzi walivyo hao jamaa? Yaani wanataka wote tuwe wanawake. Na malengo yao watu wakikubali ushoga, wao si watabakia madume. Ukisha mwanaume yeyote akimwagiwa mbegu za kiume, anakuwa hata ile thinking capacity, uwezo wa kufikiria unakuwa wa kike. Ni mtu asiyejiamini, ni mtu ambaye anataka asimamiwe na aongozwe. Lakini wanawadanganya wanaume hawa mashoga wa kisasa, sio kama wale wa zamani. Washoga wa kizamani ukimwona mtaani akipita tu anatembea, unajua huyu mwanaume kweli huyu, mbona anavyoweka mikono yake na anavyorusha miguu si sawa sawa, utamjua tu. Sasa siku hizi wamebadilisha, hawa mashoga wa siku hizi ni modern, wanapiga chuma. Mashoga wa siku hizi wanapiga nini? Unakutana na mwanaume mzee ana six pack, wanasema ana kifua hicho mzee, mkono mkono, lakini ajabu anaingiliwa na. Sasa mwaka huu imefanyika sherehe ya mashoga duniani, haijawahi kufanyika toka dunia imeumbwa. Wanaume wasiopungua 100,000, vipande vya wanaume wana madevu, wanaingiliana huku miziki na wanalewa hadharani, na vyombo vya habari vinawachukua. Jambo hili limefanyika kiulimwengu, jambo ambalo Mtume wetu Muhammad anasema mtu anapotaka kumwendea mwanamke, anasema rajulun au imra'atin, mtu anapotaka kumwendea mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile, ihtazza al-arsh, arshi ya Allah huwa inatetemeka. Wao makufari na wanajua kilichotokea kwa watu wa Luti. Allah amejalia, ameacha ishara kwa watu gani? Iko bahari inaitwa Dead Sea au Baharul Mayit. Ilikuwa ni mji. Ingia kwenye mtandao, tizama Dead Sea wapi? Iko Middle East hapa maeneo ya Lebanon katikati hapo.
Uliinuliwa ule mji umbali wa maili isiyopungua milioni 3, ukageuzwa chini chini juu. Mvua ya mawe ya moto kutoka Jahannam ikamimina pale, na katika ardhi ambayo imeshuka sana usawa wa ardhi ya dunia, yani katika sehemu ambayo imezama sana, pametumbukia sana katika elimu ya mambo ya soili, ni ardhi ya watu wa Luti, kwa sababu ndio ardhi iliyozamishwa ikaenda wapi? Chini sana, na maji yake ni maji yenye chumvi, chumvi ambayo hakuna bahari yenye chumvi kama hiyo. Bahari ambayo ukiitupia shilingi, maji mengine ukitupia shilingi sinazama, bahari hiyo ukitupia shilingi haizami na kaju. Allah ameacha alama kwa wale wote ambao watakuja kujinasibisha na jambo hilo, waone ilikuwaje kwa watu waliotangulia. Na Allah ameacha alama. Ajabu sana, ajabu sana dunia ya leo. Mashoga saizi wanakwenda kufungia ndoa kwenye bahari hiyo na wanabarikiana kwenye bahari hiyo. Hebu jamani, mnanielewa lakini ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Mashoga ndoa zao wanakwenda kufungia pale na wanabarikiana pale. Kwa hiyo jambo la pili ambalo limetokea mwaka huu, nakwambia ni mwaka wa ajabu, na ndio maana Allah amechukia sana. Tunavyosema hivi sasa, ukiwa na macho haya mengine mawili, nimesema macho gani? Nakwambia hivyo. Sisi hapa je, tunataka twende motoni kama alivyokwenda labda yeye? Allah Mwenyezi Mungu amnusuru. Lakini je, hamuoni kwamba sisi tujisafisha hata wakati tunambeba, tunakwenda huku tunamnyenyekea na tunamwombea dua na tumesafishika? Kuzika tutazika. Hili jambo ndilo lililowatumia manabii 124,000. Ni kazi hii. Sio, mnanielewa vizuri? Kazi iliyo bora na kazi wali Allah alituma manabii kwa gharama zote ni kazi hii inayoifanya. Atazikwa baadaye. Au kama hamtaki mimi nifunge darasa niondoke. Hamtaki nifunge darasa? Mimi na shida gani bwana? Na kuelezeni hii kazi ninayoifanya ni kazi ambayo ndio Allah ametuma watu gani? Manabii hapa kwenye kutengeneza watu. Sasa kaeni msitoke hapa. Tukitoka hapa tunakwenda kuzika. Isipokuwa tu hekima nitakachotumia nitapunguza yale ambayo mlitakiwa myapate. Jambo la pili lililofanyika mwaka huu ni ushoga umekuwa popular. Nchi ya Israeli imeinua bendera pale pale mlangoni kwa Allah. Pale Israeli, Kudus ndio abwaba samawati. Nchi ya Israeli ndio imeinua bendera ya serikali na bendera ya ushoga mlangoni kwa Allah. Tunaweka pembeni hilo jambo la ngapi shekhe? Jambo la pili. Jambo la tatu lililofanyika ndani ya mwaka huu, imefanyika sherehe ya Freemason, sherehe ya wafu. Sherehe hiyo imekuwa ikifanywa zamani kwenye nchi mbalimbali za washirika wa Freemason, washirika wasiomwamini Mungu. Lakini cha ajabu mwaka huu imefanyika Saudi Arabia. Ili uweze kujua kafiri, yani uchafu na watawala wa dunia, wafuasi wa sheitani kwa kiwango gani watu wenye mwaka huu tulioutaja hapa wana nguvu, wameweza kupeleka sherehe yao ya kikafiri wapi? Sherehe ile ya Freemason ni kwa ajili ya watu kuwafanya wasahau maisha ya akhira. Yani watu waishi mentality wanatengenezwa wathamini maisha ya dunia, akhira hakuna maisha. Kwa hiyo kuna stihizai inaletwa kwa ajili ya kudharau na ya kuyapuza maisha baada ya kufa kwako. Ndio sherehe ya Freemason ile. Sasa ilikuwa ikifanywa nchi zingine, mwaka huu imefanywa pale pale Saudi Arabia. Jambo la ngapi hilo limefanyika mwaka huu? Wewe umekaa hapa huijui dunia, hizo ndio ishara zenyewe za kiyama hizo. Jambo la nne, mwaka huu imefanyika sherehe ya kumtukuza Mungu ng'ombe kidunia. Mungu dunia hii kuna watu bado wanamwabudu Mungu ng'ombe wengi sana, wakiwepo Wahindi na watu mbalimbali. Sasa na wao wamejiorganize, wamekuja hadharani, wamepita wanamtangaza Mungu ng'ombe. Hakuna Mungu aliyeumba mbingu na ardhi zaidi ya ng'ombe. Na wakautangaza rasmi utawala wa mwanamke kwamba umefika wakati saizi wanaume wote wakubali kutawaliwa na nani? Na ni kweli hivyo hivi sasa ilivyo.
Wanaume wachache sana leo wanapinga na wanaonekana wana ule mfumo dume. Ukiwa ni mwanaume rijali kwenye zile sifa za Qur'ani na Sunna, wewe unaonekana una mfumo nini? Dume. Yani ni mtu ambaye hauna maendeleo, ni mnyanyasaji. Nimesema jana hapa, kwa kukubali kwetu sisi kuwa mfumo wa kike ndio unafaa kutawala, ndio maana leo watu hawaoi mwanamke mmoja mmoja, kwa sababu wanatawaliwa na wake zao. Watu siku hizi hathubutu mtu kuongeza mke wangapi, kwa sababu wanamuogopa nani? Unaona kazi hiyo? Wanawake ni very powerful. Wanawake Kiingereza wanaitwaje Kiingereza? Faza mkubwa. Wanawake Kiingereza wanaitwaje? Woman, eh? Wanaitwa woman. Ile W ile ambayo si unaandika U afu ile men ya kawaida me, si ndio eh? Sasa nakupa tafsiri yake. Ile W ni world, ile O ni organization, men. Yani mwanamke kwa lugha ya Kiingereza ndio muunganishi na muongozaji wa wanawake, wa wanaume. Wanaume wote asili yao wametoka kwa mwanamke na wanalelewa na mwanamke, wanaathiriwa na tarbia na tasfia kutoka kwa mwanamke, lakini wanatakiwa wawe chini ya nani? Ndio maana Myahudi ukienda, Myahudi ukisema mimi Sudi Shabani, hawataki Shabani. Wanasema Shabani anajua nini huyu bwana? Wanataka wajue mama yako ni nani. Ukisema Sudi Amina ndio wanaandika ubini wako Sudi nani? Mwanamke. Sasa na haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Katika alama ya kiyama, Mtume anasema katika Sahih Muslim, kitabu al-Fitani wa Ashirati Saa, anasema katika alama ya kiyama yako majambo, anasema inna min ashirati saa an yarfaa al-ilmu. Katika alama za kiyama elimu itaondoka. Elimu gani? Sio elimu ya sekula, ni elimu ya kumtambua Mungu. Elimu ya vitabu vya Mungu itaondoka. Inna min ashrati saa an yarfaa al-ilmu wa yadhhara al-jahlu, na ujinga utatapakaa. Hii sekula hii unaiona sekula hivyo tuharibia jamii yetu, tulivyopeleka watoto wetu mashule. Si umeona miaka 50 hapa nyuma Bujumbura, unaweza ukalinganisha nidhamu na maadili kama leo. Kilichoharibu haya maadili leo, watoto wao wamekuwa wa kizungu kama Wafaransa, watu wanapenda kuwa na maisha ya Ulaya Ulaya. Ni elimu ya dini ya zamani au elimu ya kizungu? Leo wanajiona wasomi, wananunua suruali ya jinzi 100,000 imechanwa chana, anatembea mapaja nje, anatembea matako nje, chupi iko nje, kama chizi katengeneza manywele kama mwenda wazimu, ndio msomi. Kilichomharibu ni elimu ya dini au elimu ya sekula? Wayadhhara aljahlu wayafshua zina, na zinaa itatapakaa. Watadhahaba rijalu, akasema Mtume Muhammad, na wanaume wataondoka. Wale marijali watafanyaje? Rijali ni sifa ya mtu mwenye maumbile ya kiume. Kuna wanaume wanaitwa marijali. Sasa wale wanaume wenye istikama, majitu ambayo yalikuwa yakitoa maamuzi yao, watu wanajua fulani kasema, watu wanatii, wanasikiliza. Ndani ya nyumba akisema baba, mama anatii na watoto. Wanaume wa namna hiyo hakuna, wataondoka. Watabuka nisa, na watabaki watu wenye mentality za kike. Mashoga na wengine wengi wamekaa kaa wana nidhamu za uoga uoga kama wanawake. Wanawake watakaobaki duniani, wanawake wakibaki duniani, Mtume anasema kwenye hadithi hii, hata yakuna 50 mraatin, utafika wakati wale wanawake bora wacha Mungu 50 watakuwa wameridhika. Tuqayyimun birajulin wahidi, watamtafuta mwanaume mmoja aliyotimilia, watakubali waolewe wawe chini ya mwanaume mmoja, wanawake 50. Ndio hali tulionayo leo. Wanawake wamekuwa wengi sana, na wengine ndio hao wanaotengenezwa wanakuja kuwa mashoga, na wenyewe ni wanawake wa pili wanakuja. Mimi nawashangaa wanawake wa dunia hii. Kama kuna mtu alitakiwa kuandamana na kupiga kelele, sio sisi wanaume. Waliotakiwa kupiga kelele na kuandamana ni wanawake jamani, kwa sababu wanawake ndio wanaingiliwa kwenye fani yao. Lakini wako wapi wa wanawake maskini? Wanawake wangeandamana, nyinyi washenzi nini? Mnakuja kuchukua kazi ya kwetu kwa nini?
Wao wamezaliwa kwanza, wako wengi. Wanaume wenyewe sisi saizi tunaona wamejaa hapa, wanatapatapa kututafuta sisi. Bado na midume mingine iko mibwege inakuja kuingia kwenye kundi hilo hilo tena. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo ametangazwa Mungu ng'ombe na utawala wa mwanamke. Jambo la ngapi hilo Sheikh wangu? Jambo la nne. Jambo la tano ambalo ndani ya mwaka huu limetangazwa, halijawahi kutangazwa, ni ujio wa Masihi Dajjal. Mtume wetu Muhammad katika hadithi sahihi anasema thalathatun idha kharajna, yako mambo matatu yakitokea, la yanfa'u nafsan imanuha, imani ya mtu haitomsaidia kitu, au kasabati fi imaniha khaira, au kufanya wema ukiwa na imani hiyo. Akasema la kwanza Mtume, tuluu shamsi min magharibiha, jua kutoka magharibi kwenda mashariki. Kuna mhadhara wangu mmoja nikiwa hapa Burundi, nilikuwa masjidi ya Ibadhi pale, anakumbuka vizuri huyu anayenichukua saizi. Nilizungumzia nini maana ya jua kutoka magharibi kwenda, nilizungumzia la asr innal insana. Nafikiri mhadhara ule ulikwenda kama saa 1:30. Napenda mfateni huyu shekhe akupeni ile klipo au ile CD, mnunue, mjifunze maana ya jua kutoka mashariki kwenda, sio jua hili. Ukikaa unasubiri jua hili unakaa mpaka kiyama, sio jua hili. Haya nayokuambia huwezi kujua, kachukua elimu ili uweze kuona ni namna gani nimetabahari kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna na sayansi, ili uweze kujua ni jua gani lililozungumzwa katika Qur'an. Kwa hiyo Mtume akasema mambo matatu yakitokea, tuluu shamsi min magharibiha wa dajjal, na kiumbe anaitwa Masihi. Sasa madajali wametokea wengi duniani. Mtume amesema madajali watakuwa 30. Lakini dajali aliyemtahadharisha Mtume Muhammad ni yule atakayetokea Israel, kwa sababu yule ndio dajali atakayekuja kuitawala dunia, ndio atakuwa mtawala wa dunia. Huyo ndio anaitwa Antichrist, na huyo hatauawa na mtu yeyote, atakayemuua ni Isa ibn Maryam. Baada ya Isa kuletwa tena duniani, ataungana na watu mujahidi kutoka Khurasani kule, jeshi la Kiislamu pamoja na Imam Mahdi, watakwenda mpaka Israel. Isa ibn Maryam ndiye atakayemuua nani? Haijawahi toka dunia iumbwe kutangazwa Masihi Dajjali na serikali ya Israeli. Mwaka huu serikali ya Israeli na nguvu zake zote za dola zimetangaza ujio wa Masihi Dajjali. Yuko pale, ingieni kwenye Google muone. Wewe umekaa hapa, ndio maana nakwambia kiyama kitakuijia wewe bado uko usingizini. Masihi Dajjali kishakuja yuko kule. Wewe hapa unasubiri Masihi. Ndio kama vile katika yale madarasa nilikuwa nikifundisha zamani hapa, watu wanasubiri Juja wa Majuja wamefungiwa China kule. Waje watakuja kula majumba haya, magari, mafeni yote yataliwa, mapikipiki, mabajaji. Kumbe Juja wa Majuja wamefunguliwa wakati Mtume Muhammad yuko hai. Na hivyo wameshamaliza kazi, dunia yote iko mikononi mwao. Alafu wewe unasubiri Juja afunguliwe. Afunguliwe Juja gani? Paka wewe mwenyewe umeshakuwa Juja, hujijui. Juja ni mufsiduna fil ardhi, ni watu ambao wamekuja kubadilisha maumbile ya dunia. Ndio waliobadilisha tawala zote za dunia. Tawala badala ziwe za Mungu zikawa za watu, ni kazi ya Juja. Elimu ya Mungu iendeshe maisha ya watu, wakaiondoa, wakaleta ideology, mawazo yao, secular education ndio inaendesha dunia, kazi ya Juja. Juja ndio waliobadilisha economy, uchumi, pesa ya Allah, yale madini ya dhahabu na fedha, wao wakaleta karatasi. Wanatoa karatasi hapa kwako, wanaitengeneza, wanaenda Ulaya, wanaitia namba na wanapiga marangi, wanakuletea karatasi. Wanachukua mali kwako, wanakupa karatasi wao. Kazi ya Juja hiyo. Sijui umenielewa vizuri. Juja wamebadilisha utamaduni, dunia yote imebadilishwa na wao, wamebadilisha ukweli umekuwa uongo. Wewe unasubiri Juja aje kutoka wapi? Haya ndio mambo ya kuto. Kwa hiyo jambo la ngapi nimesema? La tano. Tayari ndugu zangu, hebu nilipofikia hapa, hamuoni tuko kwenye kipindi kizito sana ndugu zangu duniani? Hamuoni ni wakati wa mtu unatakiwa tujipendekeze kwa Allah sana? Na kuongezea mambo mawili ambayo yamefanyika mwaka huu mazito sana. Rais au kiongozi wa Wakristo duniani, Papa Nani asiyemjua Pope? Pope ni mtu kiongozi mwenye majority, ana watu wengi duniani. Papa na thamani yake na heshima yake kwenye dunia, ameruhusu wanaume kwa wanaume waoane. Niambieni balaa hilo. Shehe, unanielewa wewe bwana? Sisi kule kwetu Tanzania Wakristo ndio kwa uadui, Wakristo walipewa nafasi za kiupendeleo wakati wa nyuma kule, wakati wa Nyerere. Wao ndio wana elimu, wakawezeshwa kiuchumi. Waislamu wamepigwa pigwa. Sisi wenyewe, mimi nimeishia darasa la 7 tu, lakini nilikuwa very brilliant darasani. Mwalimu mwenyewe nimewahi kupelekwa darasani siku moja, mimi natangazwa na mwalimu mkuu, anawaambia mwalimu mkuu, anaambia msifuate kichwa, huyu ni genius. Kwa sababu mimi nilikuwa sisomi, namsikiliza mwalimu namna akimaliza mimi naenda zangu. Akija kwenye mtihani mimi wa kwanza, sikuwahi kuwa wa pili toka naanza darasa kwanza. Lakini yule aliyekuwa na feli alikuwa nyuma yangu, akaja kufaulu kwa sababu anaitwa Dennis Misudi Manyangali, nikafeli. Sasa kule kwetu Wakristo wako very powerful economically, kiuchumi, education, wana elimu. Niambie watoto wetu na mabinti wetu, sisi tunazaa kwa wingi na hali yetu ya uchumi ni mbaya. Hao wenzetu wameruhusiwa kulawiti, hao watoto wetu na wake zetu wana salama gani? Sheikh, unanielewa vizuri lakini nasema? Kule kwetu Tanzania kuna kesi moja imekuja, ni hiyo kesi nimehudhuria mwenyewe. Hiyo kesi nimehudhuria. Mwanamke anadai talaka, mwanamke wa Kiislamu anadai talaka kwa mumeo waliofungishwa ndoa halali ya Kiislamu. Washekhe wanaulizana, kwa nini mwanamke anadai talaka? Kukuruka kana talaka. Mimi sitaki huyu mwanaume. Hivi mbona mwanaume anakuhudumia na nini? Watu wakambana yule mwanamke, mwisho wa kumbana. Sikiliza alichokisema yule mwanamke. Mwisho mwanamke yule kachoka akasema, jamani sikilizeni, msinilazimishe kuishi na huyu bwana. Mimi nataka niache kwa sababu huyu haniingilii kinyume cha maumbile. Mbia yeye. Sasa nataka na mwanaume gani? Na ni kwa nini? Yale mambo matano nilokuambieni yale. Nimesema kuna bacteria kuna vile vitu vitano vilivyo kwenye manii. Mnanielewa vizuri eh? Vile vitu vitano vilivyo kwenye nini? Wale wadudu ambao huwa wanakwenda kulinda, wakipelekwa kinyume cha maumbile huwa wanakosa sehemu ya kwenda kukaa. Kwa hivyo wanakimbia, wanaenda kwenye utumbo mkubwa, sehemu ya kutokea haja kubwa, wanajibana kwenye utumbo mkubwa. Ule utumbo mkubwa una ngozi laini sana. Wao huwa wanajikusanya katika hali ya unyonge na huzuni, wanatafuta kuondoka kwenye yale mazingira sio rafiki kwao. Kwa hivyo huwa wanatengeneza fungus kwenye ule utumbo mkubwa. Wakishatengeneza fungus katika ule utumbo mkubwa, huyu aliyeingiliwa akamwagiwa pale, huwa anasikia kuwashwa pale. Kwa hivyo huwa anatafuta njia ya kujikuna pale. Akiingiza kidole akienda chooni hakifiki pale, lazima amtafute mwanaume ili amsugue pale. Ndio maana unamkuta mwanaume yuko tayari kwenda kununua wanaume wengine, na mwanamke umfanye utakavyomfanya haridhiki mpaka umwingilie pale, kwa sababu hisia zake zote zimekusanywa na ile miwasho ya pale. Mzee, unanielewa baba? Kwa hiyo unaweza ukaoa mwanamke. Hii syllabus ya elimu tunayofundishwa hii tulionayo hivi sasa ya watoto wetu hawatakiwi kuolewa under 18, si ndio eh? Miaka 18 mtoto asifanyaje? Watoto wetu wengi sana hawa wanaokwenda mashuleni hawa, kwenye high school, kwenye vyuo huko, wengi wao huwa kwa kuogopa aibu asilete nyumbani akaja na mimba, huwa wanafungua mlango wa pili. Mtoto namkuta kavaa hijabu anaswali, lakini anaingiliwa kinyume cha. Sasa unamuoza kijana wa watu hajui maskini, unamuona mwanamke binti mzuri, kumbe akiwa chuoni kule kazoeshwa huku, akikaa huku hafurahishwi, haridhishwi. Kama atatumia hekima, ni mara kadhaa mimi nimekaa na wanawake, ni mara kadhaa wanawake huwa wana kampeni, wale walioathirika huwa wanajaribu kuangalia kama wanakuheshimu, anakupenda, anatafuta njia ya kukuchezesha. Wakati huo mkiwa kwenye tendo, anakusubiri wewe uko sasa kwenye muhemko, wakati ule anachomoa, anakupeleka sehemu nyingine. Wewe mzee unaona uko sawa sawa, kumbe wewe unamfurahisha, unamaliza haja yake. Maneno makubwa sana. Na hii ndio dunia ilipofikia, ndio dunia. Sasa achilia mbali hawa watoto ambao wanaokwenda kukaa boarding school, watoto wa kiume Ambayo shule kule kwetu Tanzania, moja ya research zilizofanyika, shule boarding school ya vijana vijana sio wanawake, ni nani? Imekwenda yale magari yanayotoa yanavuta uchafu wa chooni. Yule mvutaji wa magari, ile pipe, ile mashine inagoma, inagoma, kila akienda kutoa anakutana na condom. Akajiuliza yule bwana, condom kaweka gunia zima pale, zile zilizokuwa zinakataa kuvutwa. Anajiuliza, hii ni boarding ya vijana hii ni vijana watupu. Hizi condom hupu kwa vijana zinafanya nini huku? Jamani, mnanielewa? Hii ndio dunia ilipofikia hivi sasa. Sasa Papa Francis sio kazungumza kwa wasiwasi, amezungumza akiwa openly kwamba kanisa lake linatambua na kuheshimu watu wanaojihusisha na ndoa ya jinsia. Hali itakuwaje na sisi Wakristo ndio tunaishi nao, tunafanya nao biashara, ndio majirani zetu, ndio jamaa zetu, wamepewa go ahead. Balaa linakuja, balaa gani? La mwisho, mzee unanisikia vizuri? La mwisho, Papa Francis kwa kuionea, huyu ni Freemason number 1 Pope, ameamrisha kanisa Katoliki wafute kitabu kinaitwa Biblia. Yaani hivi kanisa Katoliki wa Kristo hawaruhusiwi kutumia tena ile Injili na Biblia waliokuwa nayo. Kwa sababu gani? New World Order, mpango wa dunia kutawala, serikali moja, dini moja, wamekwisha tengeneza kitabu chao. Kuna Biblia inaletwa mpya, Biblia inayoruhusu wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana. Maisha yale ya kidhalimu yanakuja kama dini. Ndio maana nikasema huu ni mwaka wa watu kujibidisha kufunga kwa ubora zaidi. Yaani tufunge kwa kumbembeleza Mungu, kwa sababu tuna hali mbaya zaidi tunayokutana nayo zaidi ya hii tulio nayo. Yaani tegemeeni kwa maisha yaliyopo hivi sasa, dunia ilivyochafuka hivi sasa, tegemeeni hali ngumu sana. Ndio maana kama namalizia kwa kusema, ndio maana chunguzeni sana miaka tunayofunga Ramadhani. Mnauonaje mwaka huu uzito wake wa Ramadhani mwaka huu? Hali za kiuchumi zikoje?
Endelea, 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 endelea.
Mnaonaje mwaka huu hali yetu ya kiuchumi tunavyofunga? Nilikuwa natoa mfano jana hapa. Mimi mwenyewe, mimi sinafanya kazi, lakini toka Ramadhani imeanza nikiwa Dar es Salaam, mimi hapa sio mwingine, futari ile ya viungo viungo, sijui viazi, sijui takataka tambi, nimekula siku hii. Siku zote unapikwa wali huo huo ndo futari, huo huo ndio nini. Mimi hapa sijui wenzangu. Sasa wakati nazungumza hivyo kwa marafiki zangu, naambia si afadhali we babu, si napiga ugali mwanzo mwisho, hiyo ni full suit hiyo. Inapigwa hiyo futari hiyo hiyo na daku, ngoma imetoka. Lakini cha ajabu dua ina tunazoziomba hakuna mtikisiko, hakuna mabadiliko, kwa sababu Allah amechukia. Nilitaka nikwambieni kupitia hadithi yetu ya Bwana Mtume Muhammad, annasu niyamu, watu wamelala. Haya nayoyazungumza, haya nimetoka kuyazungumza, nadhani wengi wetu tulikuwa tuyajui, si ndio? Huo ndio usingizi wenyewe tuliokuwa tumelala. Ukiambiwa kiama kimefika huwezi kuamini kwa sababu huyajui haya. Ila kwa ufupi, hali ni mbaya sana. Na wale wote tuliobahatika kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tulionao saizi, tujipinde sana, tutumie vizuri sana, kwa sababu spidi ya dunia kwenda mwisho ni kubwa sana. Tuko kwenye dunia, spidi yake inayokwenda dunia kwenda mwisho ni kubwa sana. Kama ni gari imemaliza spidi zote, kama ni ndege imemaliza spidi, kwa sababu dunia imepangiwa wakati wake. Na ukitizama katika hesabu ya tarehe na muda ambao Mtume Muhammad alipewa, muda umetimia, lazima dunia iondoke hii. Sasa kama ni gari, spidi zimekwisha, na kama gari ilikuwa na dereva, dereva mwenyewe kishaondoka kwenye steering, naye tuko naye huku nyuma, gari inakwenda haina nani. Tumuogope sana Allah, Tufanye yale ambayo Mungu anayaridhia. Tujaribu kuangalia yale mubutulati siyam, yale ambayo yanabatilisha saumu na yale ambayo yanaweza kutufanya tukafunga vizuri. Kwa haya machache, watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ajalie. Ukumbusho wangu leo, Mtume anasema annasu niyamu, watu wamelala usingizi. Hapa tulipo tumelala kwa sababu elimu hatuna, wala mioyo imani zetu ni ndogo. Lakini tutakapokufa, ukibebwa ile la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammada Rasulullah, kule kwetu wanakuwa na uradi huo. Ule uradi watu nyinyi wa sunna mnasema bid'a, au sio eh? Sasa kule wale mashekhe wametuwekea ule uradi kwa maana ya kufanya watu, kwa sababu siku hizi watu wamelala, wanakwenda kuzika badala ya kupata mawaidha kama alivyosema Mtume Muhammad, badala ya kufikiria kifo wanafikiria siasa, wanafikiria mipira, wanafikiria miziki. Kwa hiyo unakuta mazishini utafikiria watu wa kwenye entertainment, kila mmoja anapiga story na mambo mbalimbali. Kwa hivyo kwa usingizi huo wakauweka uradi huo ili watu angalau ukumbushwe la ilaha illallah. Sasa mzee, ukishakufa unaona kama unaoteshwa ndoto umekufa, uko usingizini. Hivi nimekufa mimi? Hauamki hapo bado. Unavuliwa nguo, unaona watu wanakuvua nguo, wanakukosha. Hivi hawa wananiosha mimi? Mimi nimekufa kweli eh? Naam. Watu wanakukafini, wanakuvisha sanda pale. Unajiuliza, nini nimekufa? Na kweli umekufa, lakini uko wapi? Ndotoni hapo wakati. Haujaamka bado. Unakwenda watu wanakubeba, unawasikia watu wanazungumza, hey, kamata, hey, hey, hey. Watu wanakubeba. Wahuni bana, mimi nawapendaga sana. Wahuni huwa wanabeba jeneza na kukuwaisha haraka kaburini. Wale mashekhe wakishamaliza kusalisha hapa, wao huwa wanainua kama sunna. Ikishafika mikononi mwa wahuni, nyie mashehe mtakuta maiti iko wapi? Zamani. Wahuni wao huwa wanakaa tu nje, wala hawaingii kuswali. Wao wanasubiri, mleteni we bwana. Unawasikia wahuni wanavyobeba. Hey, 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 hey. Hivi nimebebwa kweli? Huyu muhuni si nani? Unamsikia mpaka sauti, unawajua wale. Ukifikishwa kaburini, naam, sunna zinafanyika pale. Wewe unasikia kama umelala, halafu unalazwa kaburini. Nilishawahi kukuonyesheni anavyolazwa mtu kaburini eh? Ngoja nikuonyesheni tena. Bana kamera, hebu onyesha kidogo. Sogea kidogo vinyuma. Sogea nyuma. Mnio. Haya. Nataka nikuonyeshe utakavyo unavyoenda kulazwa. Ndivyo tunavyolazwa. Unalazwa hivi. Allahu Akbar. Kaburini unalazwa hivi. Enukeni huko muone msiojua, sio aibu. Ili ujue unakwenda kulazwa namna gani. Hivi ndivyo unavyolazwa kaburini. Mwanandani unakuwa umekubana tumbo lako, umekubana mgongoni, umekubana mguu pale mwanandani, na huku umebanwa. Ukisikia shekhe huku anasema leta mto, ni kwamba unatakiwa uwekewe jiwe au udongo katika kichwa kisikae hivi. Kwa hiyo unawekewa hapa hivi. Utawasikia wazikaji leta leri, ni vimiti fulani vinakuja kupangwa kwenye mwanandani hapa. Umekaa hivi. Halafu yanaitwa majani. Kisha wanaume kule wanaokupenda, sio wasiokupenda, wale wanaokupenda ndio wanaanza kutupia chepe. Grr, grr. Mtume anasema huu mlalo peke yake kwa yule atakayekaa kwa muda mchache sana kaburini ni miaka 500,000. Ndio atakayekaa kwa muda mchache kaburini. Nielewe vizuri, kaini. Hapa ukishalazwa, ukisikia zile chepe zinatupiwa, wakishamaliza unasikia, ukishamaliza ndio unarudishiwa uhai. Sasa ukisharudishiwa uhai, uko pale ndipo utakapoamka. Utaamka nini? Utagundua ili jicho la nje lilikudanganya, na yale uliyotakiwa kuishi nayo na kudumu nayo sio ulioishi nayo. Uko kaburini pale. Hapo ndipo utakapokumbuka kidogo ulichokidharau cha dini, utakikumbuka. Lakini too late, umeshachelewa tena. Annasu niyamu, watu wamelala. Wakilala pale kaburini pale, ukishalala pale ndio unaamka. Atakayelala kwa muda mchache Ni miaka mingapi? Hebu niambie, wewe si ulikuwa kiburi? Allah aamue asikupe adhabu. Wewe bwana si ulikuwa na kiburi? Mimi sishughuliki na wewe. Hebu lala hivyo hivyo, haufi. Lakini utakaa hivyo, hakuna kugeuka, hakuna kula, hakuna kunywa, miaka 500,000. Kaa hivyo hivyo. Adhabu kubwa kiasi gani? Siku ya Kiyama utakapofufuliwa, unafufuliwa kupitia kifupa kimoja kinaitwa dhanabi. Binadamu wote tutafufuliwa kupitia kifupa kimoja kinaitwa nini? Dhanabi. Kiingereza kinaitwa coccyx bone of the tail. Angalia tafsiri ya Ibn Kathir kule. Yani baada ya kufa watu tukazikwa. Actually ukiangalia kwenye makaburi ya zamani, ukienda kuchimbua waliochimbwa watu mwaka 1000, 2000, kwa macho yako ya mwili haya huwezi kukuta kiwiliwili, si ndio? Unaweza ukaniuliza swali hapa sasa, ukilala si unaoza bana? Wacha baba mzee. Pale kuna taaluma, kuna maisha mengine kabisa. Sikiliza namna tutakavyofufuliwa tutakuwaje. Kiko